Kwa majina naitwa Baraka Maziku, ni afisa muuguzi katika kituo cha afya Kivulini Maternity Africa. Karibuni sana katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kujifunza juu ya sababu za mimba kuporomoka kwa mama mjamzito. Leo tutajifunza juu ya sababu ya kwa nini mama mjamzito mimba zinaharibika mara kwa mara. Ya kwanza, sababu kuu kabisa ambayo inapelekea mama mjamzito mimba yake kuharibika ni tunaita ni recurrence abortion, kwamba kama mama kipindi cha nyuma alikuwa na tendency ama alikuwa na hali ya kutoa mimba, mimba hizo huwa zinaendelea kuharibika. Kwa kitaalamu tunasema kwamba kwa kawaida mfuko wa kizazi huwaga hawezi kusahau kile ambacho kiliwahi kutokea hapo nyuma. Mfano, mimba ya kwanza iliingia pengine kwa kujua ama kwa kutokujua, mimba mtu akajaribu kutoa mimba, ikaingia nyingine akajaribu kutoa mimba kwa sababu tofauti tofauti za shuleni ama sababu za kisheria. Kizazi huwa kinaweka kumbukumbu na rekodi nzuri sana ya mimba zinazoendelea kuja, zinakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuporomoka. Hiyo ni sababu mojawapo, lakini sababu ya pili ni mfuko wa mama wa kizazi kuwa legevu, mathalani kwenye shingo ya kizazi. Mfuko wa shingo ya kizazi ukiwa legevu, inapelekea mimba ikitungwa inafikisha miezi kadhaa kama labda miezi 4, miezi 5, inaporomoka. Ikiporomoka basi inakuwa na nafasi kubwa sana ya mimba pia zinazoendelea kuja zinaendelea kuporomoka, sababu tu mlango wake unakuwa haujakaza vizuri. Na hii inasababisha pengine na kutokea kwa abortion nyingi ama kuharibika kwa mimba nyingi kama sababu ile ya kwanza, au inapelekea pengine huyu mama alizaliwa na maumbile ya mfuko wa kizazi, mathalan mlango wa kizazi wenye urefu mfupi sana, ambao sasa unampelekea huyu mama anakuwa akibeba mimba ikifikia umri wa miezi 4 ama 5, ule mfuko wa kizazi ama mlango wa kizazi unakuwa hauna uwezo wa kuendelea kuhimili ule uzito mdogo wa kiumbe ambavyo unavyoendelea kukua na kupelekea mimba hii kuporomoka. Lakini sababu nyingine ya mimba kuporomoka, pengine mama kufanya kazi nzito, kazi za kuinama sana, kubeba mizigo mizito, ndoo za lita 20 labda, anabeba kuni, anabeba mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, basi mimba inaweza ikasababisha kuwa inaporomoka. Sababu nyingine mama labda anaweza akawa na sababu nyingine labda kama masuala ya kifamilia, labda ugomvi na mwenzi wake, labda mama kwa bahati mbaya katika harakati za magomvi akapigwa tumboni, basi mimba inaweza ikapelekea mimba hiyo kuharibika. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mimba kuharibika kwa mama basi ni ile tu mama kutozingatia ushauri wa kitabibu. Maana tunasema kwamba mimba moja ikiharibika, kitabibu basi inashauriwa huyu mama apumzike, asijaribu kubeba ujauzito kati ya miezi 3 hadi miezi 6, ili basi maungo yake na kizazi chake kiweze kujirudi katika hali yake ya kawaida. Mama huyu kama akibeba ujauzito chini ya miezi 3 ama miezi 6, basi uwezekano wa mimba hii kuharibika tena unakuwa ni mkubwa sana. Yes, kuna sababu mbili zingine za kitabibu ambazo zinapelekea mimba kuwa zinaporomoka. Ya kwanza ni antiphospholipid syndromes. Inapelekea pia kwa huyu mama kuwa na ile sense ya kwamba kile kilichoingia kwenye mwili wake kidogo kinakuwa hakiko salama kuendelea kuishi na huyu mama. Lakini kwa sababu nyingine ya grupu la damu. Grupu la damu mathalan kwa mama mwenye grupu la damu lolote likawa na rhesus negative ama likawa na kiambata cha negative, wamama hawa huwa ni wachache sana duniani. Lakini sasa basi kama mama huyu mimba moja ilipata kuharibika na hakupata matibabu yaliyo sahihi baada ya mimba kuharibika, Basi anaweza kabisa akawa na uwezekano mkubwa sana wa mimba zijazo zote zikaendelea kuporomoka. Na hizi ndizo sababu ambazo tunasema zinasababisha mimba ziwe zinaporomoka kwa kujirudia ama mara kwa mara. Kumbuka, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata notification na taarifa kila tukiweka video katika chaneli yetu. Asanteni.